Ni kwamba baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuruhusu maeneo ya ibada kufunguliwa japo kwa masharti wiki 3 zilizopita, viongozi wa makanisa katika kaunti ya Turkana wanasema wameshindwa kufungua makanisa kwa sababu tofauti, moja ikiwemo ukosefu wa maski. Cheboit Emmanuel anaelezea kuhusu kisunzi cha wachungaji kufuatia athari za corona.
Hata juzi wakati ulipoanza Jumapili hii, washirika wengi walirudi nyumbani kwa sababu hawakuwa na barakoa, hawakuwa na ile barakoa ya kuweza kukaa pamoja na sisi kanisani. Kwa hivyo tuliwaruhusu waende nyumbani,
Umaskini pamoja na hali ngumu ya maisha msimu huu wa COVID-19 umesababisha washirika wengi kukosa kutimiza matakwa ya Wizara ya Afya katika kaunti ya Turkana ya kununua barakoa na viuzi, na hivyo kupelekea zaidi ya makanisa 50 kukosa kufunguliwa.
kwa sababu makanisa yale wako hapo yote, tangu makanisa ifungwe hatukuweza kupata hata sanitizer peke yake. Hata kuna washirika wengine hawezi kununua hata barakoa ya shilingi 20.
Mbunge wa Turkana Kusini James Lomenen amesikia kilio cha wachungaji wa makanisa Turkana na amewaita wachungaji nyumbani kwake kutoka madhehebu mbalimbali
Maneno ya corona, wa ndugu zangu, madada zangu, maneno ya corona ni serious.
na kuwasambazia zaidi ya lita 800 ya vyeuzi pamoja na maski.
Ugonjwa wa corona ni reality, ni ukweli. Tumeona watu wakikufa China, tumeona watu wakikufa Amerika, tumeona watu wakikufa South Africa, hata hapa Kenya.
Pokea msaada huo, Kasisi Emery Lodio wa kanisa la Full Gospel anasema makanisa mengi hayajaweza kukusanya sadaka, hali ambayo imefanya wasiweze kununua vifaa vinavyohitajika kukabiliana na ugonjwa wa korona. Haya yanajiri huku visa vya maambukizi ya COVID-19 Turkana vikiongezeka, ambapo watu 43 wameambukizwa.
Nimeona vijana wa boda wanabeba watu tatu, watu wanne na wote hawajavaa masks. Mambo ya social distance haifuatwi.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lokichar, Turkana Kusini.